I solemnly declare that I will speak the truth, the whole truth, and nothing but the truth.
Shahidi wa tano wa upande wa mashtaka alichukua nafasi yake kizimbani kuieleza mahakama anayojua kuhusiana na machafuko yaliyozuka nchini baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Shahidi huyo nambari P487 aliliambia jopo la majaji likiongozwa na Jaji Chile Eboe-Osuji kuwa alihudhuria mkutano wa chama cha ODM ulioandaliwa katika uwanja wa 64 mjini Eldoret, mkutano aliosema ulihudhuriwa na kuhutubiwa na vigogo wa chama cha Chungwa akiwemo Ruto.
How could you tell who was speaking at a particular time?
I could see them speaking.
Did you hear what Mr. Ruto said?
He started addressing people, telling people that I want peace, they want peace. And he went on just giving the manifesto of ODM.
Lakini ni semi za Ruto katika mkutano huo ambazo alidai zilimtia kiwewe na hata kumlazimu kuondoka mkutanoni.
Before he could finish, at least he went on because he referred, what I can say, he referred Kikuyu people as a grabbers. Let me say like as a grabbers. So at the end of the speech where, before I left, he said that Kikuyu people will be put on a pickup and being taken back to Central after ODM.
Did you say he referred to Kikuyu people as grabbers?
He referred them as grabbers.
What language was Mr. Ruto speaking in on this particular occasion?
He spoke, and when he spoke very small in Kalenjin, and he was speaking in Kiswahili, but few words in Kalenjin.
Awali jopo la majaji lilitupilia mbali ombi la upande wa mashtaka la kutaka shahidi huyo P487 atoe ushahidi wake faragani, ombi ambalo lilipingwa na mawakili wa Ruto na Sang.
Public evidence is preferred, as it's the most likely, in our submission, to expose the truth.
There's nothing specific to this witness to justify, but I would say is a subjective fear on behalf of the prosecution. It's not even a subjective fear of this witness because, as my learned colleague just pointed out, he himself has indicated he was willing to testify publicly.
Shahidi huyo ataendelea kutoa ushahidi wake hapo kesho na pia kupokezwa kwa mawakili wa Ruto na Sang ili waupige darubini ushahidi wake. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.